Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imezindua shughuli mbalimbali katika kaunti za Mombasa na Isiolo kuelekea maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Kupambana na Ufisadi ifikapo Desemba 9. Kaimu naibu mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mohamed akizungumza Isiolo akiwa pamoja na Gavana Mohamed Kuti amesema shughuli hizo zajumuisha kuwapa mafunzo wakazi kuhusu umuhimu wa kukabiliana na ufisadi nchini.
Tuko na furaha sana hapa Isiolo County. Kwa muda sasa ya wiki 3 tumekuwa na uhusiano wa karibu sana na kazi ambayo tunafanya pamoja na Ethics and Anti-Corruption Commission EACC, ambao kazi yao ni kuelimisha watu juu ya ufisadi, kuzuia ufisadi na pia kuhakikisha kwamba kama kuna ufisadi wao ndio wanafanya ile enforcement, wao wanachukua hatua kwa wale ambao wana wafisadi. Kwa hivyo sio tu wakati mambo inaharibika wanakuja kushika watu, bali wanakuja kuzuia, kuelimisha na kuhakikisha wananchi na serikali ya county na serikali ya national, wale ambao wako hapa ikiongozwa na county commissioner, wote tunafuata maadili na tunahudumia wananchi kwa njia ambayo tunapunguza na kumaliza ufisadi.
Langu ni kuhakikisha ya kwamba ile kazi ya ambayo Ethics and Anti-Corruption inafanya tunafanya kikamilifu na tunafanya kisawasawa.